Apôtres chapitre 12, verset 4. Après avoir saisi et jeté en prison, il mit sous la garde de quatre escouades, de quatre soldats, chacune avec l'intention de le faire comparaître devant le peuple après la Pâque. Wakakamata Petro, wakamtia ndani ya gereza ili wamumalizishe, apashwa hukumiwa na kufa nyuma ya Pâque au Pasaka. Mungu awabariki. Tukae chini. Nimesikia matatizo inatokea kwa kanisa cha wakati wangu, l'église de ma génération. Nous avons un problème très sérieux. Na ile problème ni nini? Batu biko napenda baeffacer kumbukumbu zote za kanisa kwa mafundisho ya mashetani. Tulipokuwa tunakomala, tulikuwa tuna celebrate Noeli. Ni kweli ni date ya bongo, lakini mwa ile Noel kuna watu wengi walikuwa naokoka. Nakumbuka ile wakati walikuwa natia lu television nje na watu wanaenda shinda pale na wengine watalia, na kuna watu walikuwa wanapata maamuzi ya kuokoka. Mafundisho likia kutuambia ni mambo ya mashetani, tulikubali. Ujanja iliendelea jusqu'à ce que kuna watu ambao walipenda pia wavute Pâques. Pasaka haina maana, na watu wengi wakaiga kile kitu. Hatuwezi bishana sana na kuzaliwa kwa Yesu kwa sababu haina maana mingi sana kwa kanisa. Tunaweza bishana sana kwa kufa kwa Yesu na kufufuka kwake, kwa sababu hii ndio siri ya kanisa. Katika walimu wa Mungu amewasaidia kufundisha eskatolojia, Mungu ametuweka miongoni, na tukielewa Pasaka kwa namna ya undani. Nikaona leo ni siku ya Pasaka, nisiache kukufundisha habari hizi ili ujue tuliyemwamini na kwa sababu gani tunaweza kucelebrate Pasaka. Pasaka imeanzia wapi? Kwa sababu Biblia mna Pasaka tano kubwa. Watu wanajua mbili tu au tatu sijui. Pasaka ce n'est pas une fête païenne. L'origine de la Pâque. La première Pâque a été célébrée au ciel. Pasaka imeanzia wapi? Mbinguni. Jambo la kwanza watu hawajui. Pasaka njo fete ya kwanza yenye malaika waliselebre, kwa sababu kwenye Pasaka iko kuko kifo na kuko ushindi, ni vitu viwili. Sasa Ufunuo sura 12 mstari wa 7 12 yake inasema vita vilikuwa mbinguni, Mikael wakapigana na yule joka Ibilisi shetani, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wa vinywa vyao. Hapa ndiko mwanzo wa Pasaka. Manake hata vita vya mbingu malaika wasingeweza kupigana na shetani. Ilibidi kondoo ichinjwe na damu imwangike. Njo Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo Na kwa ushuhuda ya vinywa vyao. Donc if mko mna celebrate Pasaka hapa, hata malaika mbinguni wanajua maana ya Pasaka. Siku naeleweka vizuri. Pasaka ya pili imefanyika bustani ya Eden. Basi kuna watu wanafikiri Pasaka ni fete ya Wayahudi. No. Adamu na Eva wanafanya dhambi. Na Bwana alikuwa anawaambia kufa mtakufa. Lakini Mungu wa rehema, kuliko amuue mwanadamu, akachinja kondoo ambao haina kosa. Katosha ngozi ya kondoo, kavika mwanadamu. Damu na nyama ya kondoo Mungu akaificha. Wakina Adamu wakaponyoka kufa kwa sababu kuna Pasaka ilifanyika, kwa sababu kuna damu imemwangika, ikaepusha kifo kwa Adamu. Kwa sababu ukisoma Biblia inasema vizuri, siku mtakula tunda mtafanya nini? Mtakufa. Maandiko yakusema sema siku mtakula tunda mtakufaka. Maandiko ilikuwa wazi, siku mtaikula mtakufa. Manake ile ile siku Adamu na Eva walipaswa kufa, lakini kwa ajili ya kondoo Pasaka hawakukufa mpaka Adamu akaishi miaka zaidi ya 900. Pasaka ya tatu kwa Biblia ni Pasaka ya Wayahudi. Kutoka sura 12 mstari wa kwanza. Biblia inasema kukakuwa vifo vya wazaliwa wa kwanza pale Misri. Na ndani ya hivi vifo malaika atatumwa. Nisikilizeni vizuri hapa. Malaika auwe kila mzaliwa wa kwanza. Na huyu malaika alikuwa hana akili kwa sababu alipewa nguvu za uharibifu. Kwa hiyo asingechagua hata kwa Waisraeli, asingechagua hata kwa Wamisri, asingechagua. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli kila mtu achinje kondoo. Na baada ya kuchinja kondoo, wapake damu ya kondoo kwenye milango yao ya nyumba. Lakini mwili wa kondoo wanaweza kula. Taongea ufunuo hapa. Tunakumbuka Pasaka ya bustani ya Edeni ni Pasaka ambao walikamata tu ngozi ya kondoo wakavaa, lakini damu na nyama hawakuipata. Pasaka ya mbinguni ni damu imemwangika tu, na wakasema tunamshinda kwa damu ya mwana kondoo, lakini hawakuipata. Sasa ukiangalia bustani ya Edeni wana ngozi lakini hawana damu na wana nyama. Lakini wakati wa Musa wanafanikiwa kukula tu nyama, lakini damu inapakwa wapi? Wanaokula tu nyama ni mwili, hawana uzima. Lakini damu ni pale uzima imekaa. Mtu mmoja atanielewa vizuri hapa. Pasaka ya tatu ni ya Pasaka Pasaka. Ya nne, ambia mwenzako ni ya Pasaka Pasaka. Iko nguvu kuielewa. C'est-à-dire la Pâque n'est pas une journée. Mais la Pâque c'est une personne. La Pâque c'est Jésus. La Pâque c'est un agneau. Unaona zile Pasaka za kule ni Pasaka za masiku. Lakini hii Pasaka ya Kristo Yesu yepeke ni kondoo. Jambo la kwanza anaambia watu hivi, mtakula mwili yangu na damu. Kwa tafsiri nyingine, Adamu alitaka tu na ngozi, lakini mimi naleta mwili yangu na damu, mtaikula ili mkuwe na uzima. Kwa tafsiri nyingine, wana wa Israeli walikula tu mwili, walikuwa charnel, lakini nyie kanisa mtakula mwili wangu na damu. Eske niko naeleweka hapa? Ndio maana wa Israeli na sisi kuna utofauti. Adamu ngozi, Waisraeli mwili, lakini sisi ni nini? Mwili na damu. Na anasema mtu asipokula mwili wangu na damu yangu hana uzima. Manake Waisraeli walikuwa hawana nini? Hawana uzima. Kwani ndani ya Biblia kwa Waisraeli ilikatazwa kukula damu. Kitabu ya Walawi inasema wasikule damu, wakiikula wataingia kwenye shida. Kumbe haikukuwa tu kikatazo, lakini Mungu alikuwa anawekea damu kanisa. Oh my God. Paske ninyi mlio ndani ya Yesu Kristo, mlikufa na Yesu, mkafufuka na Yesu. Na tunapofufuka na Yesu hatuko tena watu, tunageuka maesprit. Or kazi ya esprit ni kukula damu. Eske niko naeleweka vizuri hapa? Maesprit asiko hapa zinisikie vizuri. Kazi ya esprit ni kukula nini? Kama esprit haikule damu, haina uzima. Ndio maana sio ulikuwa mtu mwenye yuko na mwili, bali alikuwa anakufungia milango na hautapita. Me baada ya kupokea Yesu Kristo, hauko tena mtu, unageuka esprit. Kwenye kibambazi iko unapita, banasema alifikaka pale aye, unamwambia je suis un esprit. Kwa maana kila tunapokunywa meza ya Bwana tunakula mwili wake na damu katika roho. Maesprit mfanye hivi. Hakuna mwanaweza kureisiri. Basi ukishakuwa ndani ya Yesu, hauko tena mwanadamu. Unakuwa nani? Esprit. Simba zinaweza kula minofu. Mesamu natupa Daniel mpango ya simba. Hata kuya sa mutu, hata kuya sa esprit. Ndio maana usiku ingine mlozi anakia kwako, anakutana nyumba mzima inawaka moto. Anasema huyu naye ni mlozi au ni kitu gani? Ni esprit. Na ukisha kuwa esprit, diabete haiwezi kutosha kudunia. Ukisha kuwa esprit, sida haitakutosha kudunia. Ukisha kuwa esprit, laana ya jamaa haitakutoa kudunia. Utakufaka mpaka siku unamaliza kazi yako kudunia. Leta amen zaidi ya jirani yako. Nipe amen zaidi ya kawaida. Weka mkono juu, sema je suis un esprit. Unalibarikiwaka unaliolewaka na alifikaka hapa Esprit haina besoin ya autorisation yako. Wakati Yesu alikuwa mwili anaweza sema niko nabisha hodi, mkinifungulia nitaingia. Mais après ufufuko wake, wanafunzi wako ndani ya nyumba, Yesu akubisha hodi, alipita kwenye njia haikuwaki. Hii mwaka utabarikiwa kwenye njia haikuwaki. Nasema hii mwaka utapita kwenye njia haikuwaki. Natangaza hii mwaka utafika kwenye mwingine hawezi fika, kwa sababu wewe ni esprit. Sema Pasaka ya mbinguni, Pasaka ya bustani, Pasaka ya Wayahudi, Pasaka ya Pasaka na Pasaka ya kanisa. Eske mwalimu unaeleweka? Pasaka ya kanisa ni baada ya Roho Mtakatifu kushuka. Oh my God. Kuna sikia kama kuna mtu matachamuka saa hizi. Utachamuka na baraka itakuwa juu yako. Nini maana ya Pasaka? Signification ni za mingi, lakini nitakupatia zenye hautasahau juu tunaiona. Ya kwanza, maana ya Pasaka ni ushindi ya wadhaifu. Dieu n'est pas le Dieu des forts, mais c'est le Dieu des faibles. Kila mara utakuwa unajiona fort, Mungu hatakupiganiaka. Mais siku utakuwa unatambua kwamba je suis une personne très faible, ta victoire sera ton partage. La victoire haitatoka kwa maisha yako. Tunaelewana vizuri? Entre Mikael na Lucifer, Lucifer alikuwa Fort kushinda baange bote, lakini bakamshinda kwa damu ya nani? Ya mwana kondoo. Mniambie mu déclaration ya baange wakasema tunamshinda juu ya maentraînement zetu, tunamshinda juu ya louange yetu. No. Kitu kenye Mungu anasaidiaka mtu mwenye iko faible, parce que atana réussir hainuake nguvu zake, anayuaka na yaweza yote katika yeye anitiae nguvu. Mungu haiko Mungu wa ba fort, Mungu ni Mungu wa ba faible. Est-ce que uko ba faible katikati yetu? Batu wenye wanajitambua, mie niko gisi niko, niko neema ya Mungu. Unajua pourquoi mwenye batu mingi, ça c'est un exemple, surtout au Congo. Batu mingi benye bakusomaka banapata maisha mbele kushinda mwalisomaka. Parce que hata unampiga kope tu ya 20 balles, anakwambia nipatie kope maisha yaendelee. Mais mwenye alisomaka, non, ça ce n'est pas vraiment à mon niveau. C'est ndio terme zile. Ça ce n'est pas vraiment à mon niveau. Moi je suis un cadre quand même, je ne peux pas faire ça. Hein? Ile mafrançais yake itafika niveau viatu inaisha. Inamuonyesha kama haiko kitu. Pourquoi bafie ba masura tu zimwa hivi banaenda ma mariage mbio mbio na wale bakujiwazia banakeremba. Kitu na badanganyaka ya kwanza ni kioo. Anaingia mkioo. Anageuka, anazunguruka, anasema batakuya tu. Na ukimfuata ma question inakuwa trop. Tu fais quoi dans la vie? Tu viens d'où? Comment tu t'appelles? Est-ce que c'est toi vraiment ou comment? Laisse-moi le temps. Je dois prier. Moi, le temps ya kuprier, ule garçon anakutana na mwingine mwenye kuna sura sala ligoti iko tayari. Anaambia Serge tena, anakuambia na mimi je t'aime, maisha inaendelea. Munitege masikio. Nishaisema hapa. Iko rare meilleur joueur ayaze penalty. Iko rare. Ndiyo mnaangalia foot mshaona. Mu parcours ya meilleur joueur bote mtu bashara te penalty. Iko ba Messi, mnasikia ba Cristiano, ba Mbappé, ba Shia ba. Parce que meilleur joueur ile tukutia penalty pale. Kiburi ya kuyua kama njoo anafaa kwa mkono hivi. Kumbe penalty ni réalité ingine. Njoo anataka place inaenda yulu kwenye avion na pitaka. Mais faux joueur mkimupa penalty. Yana yua kwanza niko faux. Na nikirate hii nyumba yetu na lungula. Kama mgulu itakatika, njoo utaona anatoka kwenye anatoka, anapiga tiri ya kwenda bire, ipasule tu filet. Batu mingi ya kujifikiri kama basha maîtriser vya Mungu, abaendake fasi. Même sa façon de dire amen à l'église ni façon moya ma sema amen. Amen. Et puis surtout kama iko na mwenye anamuiwa karibu yake, mtaregrete. Hata saa kusimama, anasimama esthétique. Mais hana hata kitu mfuko. Saa ya louange ni mko nacheza, yeye iko naona saa watu wenyewe. Bichwa haiko sawa. Aye garçon mzima tu anaweza. Et puis kama alikuwa na copine yake anamwambia c'est comme ça chez vous? C'est comme ça. Anasahau kama ni maiti tu ya kesho yenye yayua. La Pâque, c'est une victoire des faibles. Na niko na amen zaidi ya mwenzako. C'est une victoire de... Est-ce qu'il y a des faibles parmi nous? Mie na wewe hatuko kitu. Tuko tukisi tuko ni kwa neema ya Mungu tu. Ingelikuwa kabisa maisha yanapangiwaka kama wewe una droit ya kupata maisha. Kama mimi sina droit ya kupata maisha. Ni kwa neema tu. Sema ni kwa neema. Maalimentation mingi ndaka uza machakula huko. Machakula za kuoza.
Banatupa. Kuko magari munauzaka huku Bulaya, kuko magari ziko destinées kwenda mu Afriki, na mu Afriki muko magari tu ya kwenda mu Kongo. Aujue vile wanaona tu wanasema hii inapaswa enda wapi? Imabunga muindi moya Mungu nakula mawali ya plastiki. Hauyuwe wewe tulienda tu uza. Bunga muindi shafanya plus ya mamiezi yenye mzungu anaweza kula na anaendeshwa. Anakufa. Mais wewe sasa ni le contraire. En plus unaikula, en plus unavimba. Na unaanza ambia watu ile njoo bunga. Kumbe Mungu njoo anasema tu ushakufa mwa mingi, hauwezi kufa mwa hivi. Sona sawa leta corona, balikuwa siri kama corona itatu saccager. Satu ilifika huku watu wasema no, tangauzi sauna sauna. Corona yageuka grippe. Batu yote ukola kola. Corona ikaishiwa. Juu ilikutana kwanza mwili yako mko diabete ya ukufaki. Or diabete ni grand père ya corona. Tension ya ukufaki, madeni ya ukufaki. Jo corona ikaambia bazungu ni uwe mtu mweko na hivi yote. Njo pale Biblia inasema Bwana akiwa upande wetu hakuna atakaye kuwa juu yetu. Wazaifu wa leo ndio mashujaa wa kesho. Maskini wa leo ndio matajiri wa kesho. Waliodharaulika leo ndio watakubaliwa kesho. Eske kuko ba faible watapigia Yesu makofi na vigelegele? Jamaa yako hauna baba, hauna mama, hauna mwanzo, hauna mwisho. Mais histoire ya elevation itaanzaka na wewe. Kama kuna batu ya kufurahia Pasaka, ni batu wenye biko sami na wewe. Mnanielewa vizuri? Peut-être amunielewe. Donc la Pâque, c'est une victoire de Mnanielewa? Nifunike na ifungula. Sio kama tuko tunaelewana. Pâque, c'est une délivrance totale. Nasema nini? Total. Kani nifungule kitu hapa mnisikie. Aseme sa munataka toka Israel, pale pale Misri, mchinje kondoo, mupake damu yake na kisha mtatoka. Donc hakunge kuwaka sorti kama kondoo hayachinjiwe. Inaomba kondoo ichinjiwe njo sorti ifaniki. Ngoja nikupatie kitu nilisema hapa juzi. Ukienda kwenye benye batu biko hapa bamwa wanapenda madawa, bali wenye hawana akili. Kwenda kwa wafumu, tafuta dawa ya franga, dawa ya mapenzi. Nishasikia wengine dawa ya kuvutia watu. Sasa hii ni malediction. Ukienda kwa mfumo kutafuta dawa, alafu anakuambia condition ya kuchinja kuku ya mweupe, uye kama haiko kuku, ni mtu wa valeur mjamaa mwenye munaua, mtu ana remplace kuku ya. Ukienda tu kwa mfumo anakuambia unipatie franga nikupatie dawa, haiko mfumo. Huyo tu kama ni crisere mwana kushinda bongo. Mais condition yote ya magie ni kumwanga damu ya mtu. Mtu asikwambie iko mu magie na akuuaka, alipashwa ua. Parce que uchawi yao haiwezi fanya kazi kama damu haimwangiki. Oh, la magie ni imitation ya monde spirituel. Magie ni piraterie, iko fake, bana imite Bible. Munisikie vizuri sana. Mjamaa yenu hamwezi kuwa grand kama hakuna moya mwenye alishaua umoya mjamaa. Na bapanake kiwerewere mjamu mubulozi aseme unataka pana kiwerewere yenu. Shetani akulaki vitu yenye havina manyota.
Ndio maana ukiona Baraka mwenye ana sura mzuri ni innocent. Donc anaingia mkazi yenye sio kama niko naeleweka. Kama mwalimu aongee wala aache. Parce que ile Pasaka mko nafurahia, il faut muikule vizuri leo. Na kuna mtu anaweza enda kwa shetani hapa tu anasema na mimi nataingia na mie kumaji. Mfumo anakuona, anasema hatukutaki. Pourquoi? Il y a des choses. Abawezi kamata mwenye hana nyota. Yohana ya kukupatia. Il faut kutaniwe na nyota yako kisha bakutakatishie selo upumbafu yao kisha inakuwa mbele wakati. Ya pili, banaweza ukatala kama banakutana ndani yako mko kitu ya Mungu yenye itaexplosaka kule mbele. Banakuambia wewe atufanye nini? Ndio maana habatoake mtu mubuchawi mwenye haiko wa jamaa. Siku watu kuna sumbua Kongo. Banatesa Kongo. Na njoo mnasema kama kuna balozi Kamituga hijo, pourquoi mbawaki? Parce que haiko mambo ya jamaa. Sijui niko naeleweka vizuri hapo. Bulozi iko limité. Sasa sisi wa Kristo hatutapata tena nafasi ya kumwanga damu ya mtu. Basi kuna umwe mwenye alijigeuza grand frère, akaitwa mzaliwa wa kwanza, kisha akaenda mwanga damu yake Goligota kwa ajili ya ushindi yetu, na akasema yote ime manake kwa kupigwa kwake tumepona, kwa kutundikwa kwake tumefunguliwa. Sio kama niko naeleweka au sieleweka? Naeleweka vizuri sasa. Manake hii Pasaka niko nakwambia uitike ukatale, il faut moya akufe. Pastor Olivier, kwa tufanye exemple. Il faut moya akufe. Na mwatakufa anaokoa mwingine. Simama tu pale. Nikamate mkono. Yesu na Baraba biko mprison moya. Oro il faut moya afanye nini? Mwenye atakufa il faut akuwe innocent. Mwenye ataishi il faut akuwe bandit. Tuwafungulie nani? Maintenant moyen exemple sio nani mtakuwa Baraba. Juu mie vitu ya majina ya Baraba. Sio kama unaitika tu kwa mfano. Mie usinite vile. Na usite pastor vile. Nani mwenye zambi katikati yao? Sini siseme jina, sini Baraba. Alafu wanasema hivi, kati yao wafungwa tuwafungulie nani? Watu wanasema Baraba. Oh. Baraba yeye peke alikuwa étonné. Ushaona Mungu anakusamea dhambi unashtuka. Wewe unauliza Mungu unakumbuka? Baraba alikuwa étonné. Mnasema Baraba. Batu yote Baraba. Msulubishe huyo. Mbo, ni mfano haiko mi. Mr. Sulubishiwa ni example. Sasa Baraba anajiangalia bale wenye aliviole. Ndio kuna msemee. Bale wenye aliba makuku. Ndio kuna nasema Baraba, Baraba, fungula baba yetu Baraba. Baraba anafunguliwa paske kuko kondoo yenye inakuja kuondoa zambi za dunia. Hafunguliwe juu ni mtakatifu. Wewe ukuokolewa juu na merite kushinda watu wengine bote. Uliokolewa juu kuko damu yenye limwangika Goligota. Baraba akafunguliwa. Wayahudi wanasema Baraba akaenda kuchapa sura ya Yesu kulijiwe. Akasema kama nimeokolewa ni kwa ajili yao. Niko naeleweka? Sasa bakia pale. Banaweka Petro mu prison. Na mai prison banatia Petro, banasema tutamtundika kesho siku ya Pasaka. Or mu prison il faut mukwe bawili mu prison, umoya bamulibere mu Pasaka na mwingine atundikwe siku ya Pasaka. Me Petro yeye anajikutana iko ye peke ndani ya prison. Me sana kumbuka kama kesho ni Pasaka, Na mwai Pasaka njo Bwana wangu alikufaka, manake alichukuaka mauti ya futur yangu, alikufaka mbele mbi ndakufa. Bangitiaka Petro siku ingine ya kifo, Petro angelikufaka mbele tu kufika siku ya Pasaka, mauti ya Yesu ilikamataka ya Petro tayari. Na hii mimi naitangazia mtu wa imani, kama kuko serikali ilikuwa préparée juu yako, hii Pasaka inaibeba katika jina la Yesu. Nipe amen zaidi ya pale. Natangaza kufa hautakufa, utaishi na utashuhudia makubwa ya Bwana. Na Petro hakukuwa yeye peke, basi Yesu aliwaambiaka niko pamoja. Rudia fasi yako. Mwalimu yuko naeleweka? Twende kidogo. Kwa tafsiri nyingine, sheria, sema sheria. Hii ni kitu moja mubaya sana. Dr. Fabrice, vous connaissez le problème de la loi, c'est quoi? On ne brise pas la loi. Sheria hawaivunjaki. Sheria wanakuwa wanaisatisfaire. Ngoja nikupatie exemple. Si unaona hii? Si ni iPad. Nikikamata hii mimi naitupa hivi chini. Itafanya? Sitaanguka. Pourquoi itaanguka? Parce que hapa hakuna kitu. Force de pesanteur siko hapa. Hii itafanya nini? Nikitaka isianguke, ifo niheshimie hii sheria, niitie kwenye taikala. Siko yulu, hapa si ni yulu. Me inaikala kwa mimi natilia sheria migulu. Sio kama mnanisikia vizuri. Unaweza sema iko yulu, sawa, me inaikala wapi? Kwa natilia sheria migulu. Sasa nikiitosha hapa niangushe chini, itafanya nini? Mbona iko sasa unaokoka, alafu unasema ndagusa acide. Acide itakuonyesha kama kwa sheria yangu ninababula watu wajinga mikono. Mais pour que acide sikuchome, kuko maga. Sio kama niko naeleweka vizuri. Nasikia mwalimu ataongea. Kuko maga zenye fo uvala kisha unagusa acide na unajisikia sawa sawa. Oh, nimeokoka mimi, hata mvua inanyesha nitatembea. Si loani mimi. Pale mbele ushaona mtu ni adui yako, anatia chakula kumeza, karibu kumeza, tumeokoka. Nimeosha hivi, nimevitakasa hivi. Utakufa na kukilio yenu tutatangaza habari za Yesu na tunasema ni Bwana na ulishaenda. Mtu mmoja anaenda Kigali pale anapata fiancé mwenye na sida. Anakia anambia nipata fiancé mwenye na sida. Mimi naambia unisaidie uniletee naye. Nimwombee apone njoo muendelee. Sasa ah, papa nimeoshwa. Unanisikia vizuri? Nimeoshwa. Hata kama hauombe, mimi siku nitakutanana naye ataoshwa. Aishaoshwa. Apore simu anakia vie niko nayo. Niko nayo. Kamwangalia nikamwambia umeoshwa. Aliingia kwa sheria asiyoifahamu. Omwe bakuletea hayo au haujue kama mtu alikuwa nayo, Mungu sida inaponaka. Na unaweza kala nao 20 haupone na uko mu Yesu haukufake na ukaukake. Kuna wengine biko nagongewa wanakufa usiku na mchana, mais uko wa bonne santé. Parce que we yako Yesu alikamataka zamani. Mais ukishajua kwenye danger iko. Yesu njoo Yesu. Shetani anamwambia kama uko mwana wa Mungu usifanye nini? Jitupe. Yesu akaangalia kwanza makartier. Yesu akaona kwa wanamwambia aende. Akamwambia shetani tunatazoeana. Imeandikwa usimjaribu. Tena alikuwa anatoka mjeni. Na kizunguzo ya mafungo. Yesu angeenda sa ani. Na angeanzia mapua. Yesu akaona hii ni vitu mwa siwezi pigana na sheria. Acha niache vitu ma competition vitaniua. Mu maisha ya kiroho wala ya kimwili kuko maubishi yenye fo toke amo. Il y a des choses que nous sommes capables kuifanya. Mais tunasema bon, huyu hata nimwambie haizi nielewa. Kumbe hii decision fanya nini?
Ishie pale. Tunaelewana vizuri? Sasa sheria iko hivi. Mtu akifanya zambi mjamaa yenu, mnipe masikio vizuri, pour que aokolewe inaomba damu ya mwangike, na damu yenye tamwangika ikwe ya mtu, meikwe ya mtu mwenye damu yake iko safi. Mena angalia problem. Kuya huku asifiwe. Dada kuya huku. Sogea hapa ni example. Usimame pale nyinyi watu wawili. Dada asifiwe umeoa? Okay. Na yeye hajaolewa. Sasa sikia. Asifiwe huyu jina lako na? Gift. Asifiwe na mshakazi Gift. Nani mume wa Gift? Asifiwe. Mfano. Dada amejazwa. Ni mfano. Hata hivyo tunaweza tuwabariki. Lakini sikiliza. Gift anaenda fanya zambi. Eske mko hapa? Anakula tunda. Damu ya Gift inachafuka. Mwenye anaweza okoa Gift ni nani? Ifo damu ya Asifiwe imwangike juu ya huyu aokolewe. Sasa bahati mbaya Asifiwe hakumaliza tunda yeye peke. Anaeletea nani? Sana eletea Asifiwe. Damu yao wote inaoza. Ndio Mungu anaangalia bustani ya Eden, hakuna mtu. Kumbe nifanye nini? Nimwange damu ya kondoo. Ambaye anisikia vizuri. Mtanisikia. Useme amen ya kifuku tutanisikia. Nimwange damu ya kondoo. Damu ya kondoo ifunike. Paske damu ya kondoo haiwezi kuokoa mwanadamu, paske haiko damu ya mwanadamu. Mais c'est comme une couverture ifunike. Mais hata banakufunikia madeni, madeni zinahesabiliwaka tu. Sieleweka ndaeleweka. Muko hapa? Iko sawa muko. Ambia mwenzao tusafiri. Mwambie tunaenda. Agano la Kale yote, mtu mwenye alikuwa anafanya dhambi walikuwa wanachinja nini? Kondoo. Angalia, bongo moja kondoo moja. Bongo mbili kondoo mbili. We bongoliste ni kondoo ngapi? Wetu depuis jana mpaka sai huwa tena ma trentaine. Bongo haiko hii mabongo ya kusema sio ya Mungu anasema, haiko kusema sio huko nakwambia pale sina kitu. Deja kwanza ile ya franga mtu haizikaki. Sina na ziko tu mfuko. Bongo za Mungu ni nini? Uko wapi? Niko kanisa na hauko kanisa. Banaandika bongo. Unaambia mtu ndakufanyia kitu fulani na kumfanyishia naye. Banaandika bongo. Unajikaza unaambia mtu unaona saa fulani 10h30 unakia na 11h15. Banaandika bongo. Njoo vile. Usiwaze ni miza. Unakata envelope mkanisa ndaleta nani? Banaandika bongo. Unashikaza mtu anakuambia verite ya maisha yake. Hii mimi nakwambia cho kweli. Mbona unamshindilia bongo? Unaambia bongo yako wewe ulisema hivi hivi, biko tu hivi. Wewe unamshindilia ile kitu yenye yeye akufanya, naye yake unakamata. Munitege masikio hapa. Njoo Pasaka hii yenye hautasikia fasi nyingine. Sasa ukizini ngombe. Calculer ile séance zako zote za entraînement unafanyaka ya buzinifu ni ferme ngapi? Koko mama anakumbuka se Yesu wangu. Ukiua naona uwao. Tuko hapa. Aseme ukiwazia mtu mabaya unakia na pigeon. Or mawazo hawezi izuia kama. Kwa tu mtu anakuangalia unasema mlozi mlozi mlozi. Usiuliwaza. Me Bible inasema tu ukiwaza pigeon.
Ikifika tu niveau yenye unaambia mtu mbaya, unastahili kifo. Njo Biblia. Ikifikia tu niveau yenye unaona mwanamke anapita tamaa, uisha zini naye, mais juu ya kutubu forte bunga. Kia kwa makuhani. Sasa ulitamani 100 fois ni beni ya bunga. Nani angeokolewa kumie na wewe? Niko naeleweka? Sasa à l'époque ni bariche benye walikuwa na accès ku pardon. Mwalimu, uko naeleweka? Donc, ulikuwa unatumika, unajua niko riche, je peux faire tout ce que je veux. Mais ndalipa ka kondoo. Na saa banaleta ile kondoo banaikontrole kama haina. Mena maskini angelikuwa namna gani? Njo mnasikia declaration ya Yesu siku alikuya, anasema Roho wa Bwana ni juu yangu, amenipaka mafuta. Ni ubiri wa nani? Ni ubiri maskini. Eske mwalimu uko naeleweka hapa au mwalimu aache? Donc ni barishi walikuwa na accès. Sasa hivi mimi nakuya siko juu ya bali, Roho amenipaka mafuta ili wale wengine maskini wasiofaa niwaletee habari njema. Na niko na amen.
Amen.
Sasa angalia, oh, kama wanafunika zambi zako, mwalimu ataongea.
Amen.
Kama wanafunika zambi zako, utaishi na uhuru mudunia. Mesa utakufa, utaenda kwa zambi yako na kwaka. Mshanisikia pale? Mnanisikia pale? Abrahamu zambi ilifunikwa, alienda wapi? Alikuwa paradiso? Si alikuwa kule chini? Baki na Isaya, zambi ilifunikwa, balienda wapi? Baki na Samuel, zambi ilifunikwa, balienda wapi? Ancien Testament yote zambi ilifunikwa, wakaenda kule. Pourquoi? Parce que kondoo, nyama haiwezi remplacer damu ya mwanadamu.
Amen.
Mungu akasema no, il faut Pasaka ifanyike. Mungu akasema okay, tufanye nini? Musa damu yake mko Lawi, Lawi anachafuka, Yuda anachafuka, Ruben anachafuka, huyu Isaya no, huyu anachafuka, huyu damu yote inafanya nini? Inachafuka. Mungu akasema okay, me nikijikaza Joseph azini na Maria, damu ya Joseph inafanya nini? Inachafuka. Mungu akasema okay, mipeke Mungu nijifanye mwanadamu, nijifanye mwanadamu, niingie mtumbu ya mwanadamu bila damu ya mwanadamu.
Amen.
Parce que c'est l'homme qui donne la semence. Maintenant, grossesse ya Yesu, hamuna semence ya mwanadamu, c'est-à-dire hamuna damu ya kuchafuka. Donc Marie iko sa kese, sa kitunga inakamata damu isiyochafuka, damu iliyo na uwezo ndani yake. Kenye Yesu iko nakyo besoin, ye peke anakia na damu, parce que l'essence c'est l'esprit. Mais Yesu iko na besoin ya mwili. Ndio maana ye peke akaingia mtumbu ya Maria. 9 mois Yesu anazaliwa. Saa anazaliwa, Biblia ina confirme banamuita mwana wa Adam. Pourquoi mwana wa Adamu? Parce que baba Adamu aliharibishaka, na mwenye atakuye ifo na jina yake, ili saa atamwanga damu yake aokoe humanité yote mzima.
Amen.
Sasa damu ya Yesu ya kutakaswa, Yesu yuko tu nayo, anajua hii damu hii, hii damu hii. Sasa kikitatuma nafika kule kuzimu ni nini? Ni mwili, paske mwili lazima ikufe, na kama mwili haikufe mwanadamu hawezi enda. Ndio maana alivala nini?
Mwili.
Kashetani juu akana akili kakawaza kuua Yesu ni esheke, kumbe ni kumlipia transport.
Amen.
Kumlipia transport ya kwenda kulipa madeni za Ancien Testament Na Nouveau Testament. Satu matoni ya damu iko na mwangika, anafika kuzimu, anaambia sheria, mimi na satisfaire loi, natosheleza loi. Sheria ilisema ifo moya akufe na mwenye atakufa kuwe na damu yenye iko safi. Angalia kenye utashindwa kujiwezea, Mungu atavala sura ya mwanadamu kwa ajili yako. Na niko na meni zaidi ya mwenzake. Na sanya anamaliza kumwanga damu, fungulo anamupa, anafunguliwa wakina Ibrahimu, wakina Isaka, anafunguliwa wakina Yakobo, na anakufungulia wewe.
Amen.
Kwa tafsiri nyingine, deni ya ile mapigeon, deni ya ile manjiwa zile, ile madeni ya mabrebis, makondoo, deni ya mangombe, analipa yote, analipa. Kisha anasema pale kumsalaba, tout est accompli. Maintenant, un jour, il y a un prédicateur mwana prêché, anasema Yesu akafanya 3 jours kuzimu. Mais c'est faux, archi faux. Atafanya 3 jours kuzimu. Juko nafanya. Sio kama nifungule au niache. Na mwingine anakuambia Yesu akashuka mpaka kuzimu. Siku tatu akagongomea. Yesu hakufanyaka 3 jours kuzimu na hawezi ifanya. Anamuona mbinguni Yesu anafanya. Unajua kama mtu anasema kweli, Yesu ananipenda sana. Yesu anasema, na hii siri niko nawaambia ilifichwa kwa watu wakubwa. Yesu hawezi shuka ikale kwa shetani iko panda. Niifungue
Fungua baba.
au niache? Weka mkono juu. Sema Yesu, tufungue masikio na utusamee kuzambi ya bongo ya kusema ulinda fa 3 jours.
Fungue masikio. Na utusamehe kuzambi ya
Aisha kusamee. Yesu hawezi fanya 3 jours kuzimu. Nikupatie 4 raisons ya révélation na connaissance. Sa Yesu alikataka roho. Parce que mtu mwana anasema akaenda kuzimu, akaenda kuwafungua walio fungwa, kamata kifunguo, vitu. Na watu wanaruka ruka. Mon peuple périt. Mnakumbuka katika Ufunuo saa Yesu alikataka roho, paf! Makaburi kafani. Ilikuwa 3 jours. Si ilikuwa pale pale. Oh. Si kata tu roho paf! Kaburi kafanya nini? Mkatoka wanani? Tena kule kuzimu na maisha toka. Okay, pale amunielewa. Niingie kwenye utaelewa. Mnakumbuka mwizi akaambia Yesu usinisahau katika ufalme wako. Akamwambia après 3 jours.
Leo. Amen.
Kwa tafsiri nyingine, sanya alikata roho 12 heures, giza ikaingia. Ikafanya saa ngapi? Saa 3. 12 heures mpaka 15 heures, mission yake kaisha.
Amen.
Ile kuzimu ni wakati tenebre ilikuya pale, Yesu akamalizia kazi yake yote msalabani, na ile leo leo akaingia paradiso. Donc shetani akupiga, Yesu akupiga shetani mu 3 jours, alimpiga mu 3 heures.
Amen.
Ile tusasemaka tout est à deni ya zambi akalipa. Tout est accompli, laana maisha yako akamaliza. Tout est accompli, mikoshi ya jamaa yako akapigana nayo. Tout est accompli, akasatisfaire loi. Tout est accompli, pazia ya hekalu ikapasuka, neema ikatuingilia shi. Tout est accompli.
Amen. Amen.
Rudia fasi yako. Sema Christ c'est notre Pâque. Fanya hivi. Sema nafurahia Pasaka. Nani yuko na meni zaidi ya mwenzake hapa? Donc pour le moment zambi yetu haifunikiwake tena. Parce que aseme na ile kitabu Yesu akaigongomea akaipasula. Donc fasi ya kuandika affaire yako na Mungu ina ya zambi ishakuwa wewe na Mungu. Viens ni fa de pardon. Mungu anasema na wewe usiongeze na hii machafu. Tena rudia presence yake. Sio kama unanielewa vizuri.
Vie nilifaa dega na kwambia wewe na hii machafu. Pita hapa uendeleshe kazi yangu, ukipima ndakunyorosha machafu. Njo unajisikia ndani yako unafurahia Yesu, kwani msamaha wa dhambi. Hautalipa njiwa. Ukisikia tu pastor anakuambia mwa hii dhambi yako pana mbuzi, mwambie vie. Unarudisha Yesu tena kumsalaba. Vie hautaniiba. Ya kale imepita, yote imekuwa. Oh, dhambi yako ni ya nguvu, ulimwanga damu. Unashinda Paulo. Alichinja akachinjililia. Lakini Kristo akamwambia, wewe utakuwa mtume wa habari njema. Pour dire que ya kale imefanya nini? Ile kujicharger culpabilité mkichwa ni kudharau effort ya Pasaka. Wanaojua furaha ya Pasaka wanajua tunayaweza yote katika yeye atutiae nguvu. Niko naeleweka? Mena pourquoi Yesu atafufuka siku ya tatu? Acha niache hii. Msimame tu, msimame tu twende. Mnarisikia kunitesa. Hii niko na bapa ni chakula. Ni chakula ya uzima. Katika simba mnatoka asali. Oh my God. Mungu ni mkubwa sana. Na kuko watu lazima waokolewe leo. Acha kona kutembea. Oh, zambi ya tati yangu ningali nayo. Yote ime kwisha. Oh, niko na zambi ya 16 ans. Kichwa yako haiko sawa. Zambi ya asubuhi Yesu alisamehe leo leo. Et puis chose drôle c'est quoi? Utaona mtu kuna kuhukumu na yeye ndio mwenye zambi ukushinda. Shona sasa kosa ni mwenda wazimu. Programme ya kufa ya Yesu, tout était programmé. Tout était planifié. Donc Judas haiko hasard. Na Yesu alikuwa anasema bien, watanikamata, wataniua. Mmoja katikati yenu ataniuzisha. Mais Yesu ni Mungu eh? Mi vraiment siwezi kula na mtu ataniuzisha. Nikisha tu kuyua, toka hapo. Niliona ka video kama ka Yesu wa sasa. Yuko anambeba kumsalaba, yuko anapigana vipasi. Et c'est vrai. Ingekuwa ni Yesu wa hii siku, hangefika pale. Sasa Yesu anasema mmoja ataniua na njoo huyu. Sasa Yesu akakalkule, c'est très profond. Atanikamata jeudi. Atanitortire, ndaingia. Mungu aisha planifier yote. Lakini kamata lundi itakuwa nguvu nifanye 3 jours kisha pake yene. Mais bakinikamata jeudi, vendredi, samedi. Oh, donc il faut nifufuke siku ya Paki. Donc ufufuko ya Yesu, resurrection yake ilikuwa ça dépend na programme ya fête ya Paki. Sio kama tuko tunaelewana vizuri. Yeye anajua siwezi fufuka mbele ya nini? Il faut ile tu siku ya Pasaka pale. Angalia, mwenye haki akipitia mateso usiongeongee. Parce que siku mateso yake ilianza, Mungu anajua, na siku tena atafufuka, Mungu alishajua. Njoo sasa mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umuponya naye. Ambia jirani yako, mateso yangu iko na mwisho. Wanamkamata, wanamtosha kumsalaba, wanamtia mkaburi. Ile kaburi walitia mo Yesu ilikuwa mpya. Et puis wanakamata 40 soldats bazunguruke kaburi. Ase mwenye alikuwa na kilo kidogo, alikuwa na 80 kilo. Alikuwa na kilo kidogo 80. Donc ilikuwa ni batu mwa hivi, kwa watu wanatembea hivi barabara. Ni nofu. Sasa nye mwende pale. C'est très profond. Naenda kumalizia. Mwende pale. Mzunguruke nini? Kaburi. Tunawapatia kazi moja. Na mkwe na mipanga. Juu alisema atafufuka. Or c'est faux. Wanafunzi wake watakia muiba. Kenye mtaona. Eh? Ana.
Mwenye anakupenda, angalia jeune frère mwenye uko hapa au jeune fille mwenye uko hapa, ukiona roho yenye nakupendaka usichezake nayo. Ça, c'est un conseil gratuit. Le cœur, roho yenye napenda iko prêt kwa kila kitu. Si tu vois que quelqu'un m'aime sans hypocrisie, ne joue pas avec cette personne. Parce que wengine anaweza kupenda ya hypocrisie, mais mwenye anakupenda ya kweli iko prêt kuitika danger zote. Mimi nakwambia haezi taka ubaya kufikia mu maisha. Baisha weka 40 soldats. Petro ataenda kule. Petro si anaambia tu watu kama mwachana vitu ya ufarsere, mtu mwa kutusumbua sumbua, et d'ailleurs 3 ans et demi hatupoke yake, tushakimbia turudilie makazi. Mais Marie Magdalene, Marie Magdalene anasema hata waliweka bwana wangu mwa ile kaburi. Maria alikuwa anashindaka pale, biko na mipanga wanamuona tu, tunaweza kuua. Maria anaangalia kwa kaburi ya bwana wake, alifanyaka ile chaque jour pendant 3 jours, haone mipanga, roho yake hii. Kupenda yenu ya leo ya unafiki ya maintérêt ni ya ovyo. Mtu mwanakupenda akuvalishake mabaya. E pia acha nibashaurie, ukipenda bibi yako sana, hata ucontrôler téléphone yake hauwezi. Ile utie mkichwa. Paske unajua nikiona tu message ya mbaya humu, ukiona mwanaume uko naye na iko na kuchunguza chunguza sana, hakupendaki. Iko na besoin ya kisiki ni kwa afanye nini? Mwenye anakupenda hata habari yako ya mubaya hapendaki isikie. Njoo vile tuliona bwana wako pale chini alikuwa na fimbo njoo Suzana. Mwenye anapenda bwana wake anamwambia funga, mimi najua Marko. Marko ni mtakatifu wa Bwana. Aliye hai. Iko na mtetea, haiko vya kweli, mero ya ma Ambia mwenzako ukinipenda hautanitakia mabaya. Siweka niko naeleweka. Mimi sasikia fasi kwa niko nimalizie. 40 soldats nazunguruka kaburi. Premier jour, deuxième jour, troisième jour. Njoo siku ya Pasaka. Or malaika hata itika Pasaka ikwe célébrer na kondoo ya Pasaka ingali ndani ya kaburi. Pale ifo kuwe na oreille prophétique unielewe. Ase kakia upepo ile lijua ilikuwa pale kwa ile kaburi ilikuwa lijua ya matoni. Makilo za ajabu. Mekakia upepo donc kwa sababu Mungu tu alibayaka. Upepo kwa hakika file lijua sa b. Sasa kinanibariki niki? Upepo ikanyangula lijiwe ikaidepose mbali, me ikaacha wale wa jamaa. Mkwe mnajiuliza kile kitu. Pourquoi ikubanyangulaka bote ibatupie mbali, me ikanyangula njo kilijue kia matoni ikaitupa mbali, kanyangula ba jamaa. Jamaa bakangalana bakaambiana, unaona ile kitu? Mtu mmoja akasema nimeona. Sasa kama upepo inanyangula ili jiwe inatuacha, est-ce que ikikia pour la deuxième fois we na hii tumbu utabakia hapa? Est-ce que mwalimu kunaeleweka? Hayaeleweka, kuna nafasi yataeleweka. Hapa tuko tunaenda. Bakachungulia mkaburi bo peki. Bakasema jamaa haiko. Jamaa anatoka. Ndio wakaambiana se hii makazi tulijitia kama hii. Tutakia kufia maibi bure bure tu. Upepo na nyangula boro ya vile. Sasa kwa mfano ingenyangule kupiga mkichwa. Ungeliishi hapa. Njoo wakaambiana jamaa haiko. Jamaa anatoka, ni Mungu. Jamaa anafufuka, tuache mamizaa. Bakatoka groupe mzima. Bakaenda ambia Herod na Pilato, mzee, kazi ulitupatia ni ya nguvu.
Tusikudanganye huko baba yetu, watu nasema kweli. Ule chipa anafufuka. Bile venye ulikuwa unasema oh, batamuuzisha, batakia munyang'anya, bamuibe. Bongo tunaona. Uliza Maliki. Komanda batao yetu huyu Pablo. Uliza Pablo. Pablo unaona sasa vie na monaki na macho na nga moko. Nenge. Okay. Herode anasema okay, shh, ana Herode anasema okay, sana mimi nilikuwa nishayua. Nilikuwa nishautipa iko mwanadamu me. Juu tusidementir tulikuwa tunaambia watu faut kuheshimia politiki ya kazi. Sasa mnapokea ngapi? Oh, 100,000 francs non. Sasa il faut wapatie 1 million 500 kila mtu. Ile 1 million 500 juu musisemake hii habari. Njoo uko na 1 million 500. Bobi nafikiri kwa tu moyo mnapenda franga sema mimi sitaitika zile maongezi. Ba vile wakosaki mu groupe. Baongeze pourquoi c'est kama baongeze ndasema. Okay sawa. Kila mtu 5 millions. Hii 5 millions mufunge or évangile haisifanyika bila franga. Il faut lare ipewe njoo injili iendelee. Au yanielewa utanielewa. Bibi ya soda anafika kunyumba na lare, anaambia bibi ya soda, munarudia mtu rajuru, mbona mnaenda chunga kaburi ule mtu na mngiishi kule? Asa aha. Aha, nyi wanamke kinywa yenu ndio tabawaka. Siwezi taka nikwambie vyote. Mais ukiremarke mouvement kwa soda ni bale tu tulikuwa kule ku kaburi, bengine hakuna mouvement. Sasa funga hii. Unaemeana ngapi? $20. Kamata 200. Wende eme. Mwanangu, hii franga baba. Zinatoka wapi? Sasa Herode alisema. Herode njoo alisema tusiseme kama Yesu amefufuka. Sasa sikia. Banamuke ase manake alifufuka. Ase nisha kwambia Herode alifanya nini? Kama Herode alisema tena njoo niseme. Eh? Maana hauna akili ya kuelewa kama alishafufuka. Herode alisema. Funga hii. Oro bibi ya soda. Iko na lusaka mbele wa orange. Mbishi eza combien? Si hata 20 kilo. Aye munapata franga na muyapokea. Sa nye ba mama ya buchuruzi kudomo. Be banapata franga haiko wote. Ni wale ba bwana yetu. Walikuwa wanachunga ile. Me Herode alisema
Yesu yupo hai. Nani iko na makofi zaidi ya mweza?
Oh my God.
Weka mkono juu, sema il est vivant. Il est ressuscité. Oh my God, nipe makofi zaidi ya mwenzako. Ruka ruka pale kwenye upo tunasema yupo hai. Yupo. Sema yupo. Kuna habari njema yenye haitafichama. Yesu yupo hai na baraka zako ziko hai, miujiza yako iko hai, jamaa yako iko hai, kila kenye utagusa kiko hai, na kwete kwenye utaenda utakuwa hai. Kufa hautakufa. Mtu mmoja aseme Christ c'est notre Pâque.
Come on.
Nani mwataendelea kuambia unalainiwa na utamwitikia? Laana itamrudilia yeye peke.
Mwende na amani ya Yesu.